Ndugu yangu na dada yangu na kaka yangu, mimi kwa majina naitwa Amisi Adula, hiyo ndo jina langu ambalo nalitumia hata kwenye YouTube. Lakini leo kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu ambacho ningetaka tuchangie na tukizungumzie, ambacho kinaweza kikakusaidia kama kilinisaidia vile kwa namna moja au nyingine, na nikaona sio vizuri nikakiweka peke yangu kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu, inakuwa sio jambo zuri, kwa kuwa linakuwa ni la kibinafsi, na kitu kinakuwa kikishakuwa kia kibinafsi, ili kisaidie lazima sasa umsaidie mwingine, ili labda kinaweza kikamfikisha sehemu ambako anataka kufika. Leo tunataka kuzungumzia swala la kufikia kwenye lengo. Kufikia kwenye lengo au kufikia kwenye mafanikio ambayo unayatarajia kwenye maisha yako. Inaweza likachukua miaka 10, miaka 20, miaka 5, miaka 7, lakini kama linasimamiwa kama lengo, linakufikisha kabisa kwenye mafanikio. Yanaweza yakawa ya kiroho, yanaweza yakawa ya kimwili. Lakini mimi nitaizungumzia kiroho kwa kuwa kiroho ndo kuna faida kubwa. Kwenye yale matarajio ya kiroho ndo kuna faida kubwa, kwa kuwa haya ya kimwili utayapata ndiyo, yatakusaidia ndiyo, lakini yana kikomo chake. Kwa kile kikomo, kwa pale utakapofikia wewe, kinakuwa tayari hakina msaada kwenye upande wako, kinakuwa na msaada kwenye upande wa watu wengine, kwa kuwa kila ambacho ulifanikiwa kinabaki kwenye matunda ya watu wengine. Wewe kilikusaidia kwa ule muda ambao wewe ulikuwa nacho, kikakupatia na namna fulani ya furaha au namna fulani ya kufurahia, lakini ikishafikia kwenye kikomo tayari kinakuwa kina msaada kwenye upande wako, kinakuwa na msaada kwenye upande wa watu wengine. Lakini huu msaada na haya matarajio ya kiroho ambao mimi ningetaka tuyazungumzie, yale yanakuwa ni mafanikio kwako kwenye maisha ya sasa, yanavuka kwenye maisha mpaka ya upande wa pili baada ya kifo. Kwa hiyo unakuta kwenye mafanikio ya kimwili kuna furaha ya muda na kuna kule kujisikia ufahari wa muda, lakini kwenye upande wa kiroho, kwenye matumaini yale ya kiroho, kunakuwa na fahari ya katika mwili na mpaka utakavuka baada ya kwenda kuishi maisha katika matumaini ya kiroho. Kwa mimi ningetaka kuzungumza kitu kidogo cha jinsi gani unaweza kufikia lengo au mafanikio ya matarajio yako. Kwenye kitabu cha Mathayo, ngoja niwe haraka, Mathayo, kwenye kitabu cha Mathayo 15, Mathayo 15, Mathayo 15 mstari wake wa 21 unasema hivi. Tunaweza tukaanza hata kwenye 28, sio vibaya. Ndipo Yesu akamwambia mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Nawe binti yake akapona tangu saa ile. Hizi habari ni habari za yule mwanamke wa mataifa ambaye alihitaji mwanaye aponywe kwa njia ya kumwamini Kristo. Kwa kuwa yule dada hasingekuwa na imani kwa Kristo, asingekwenda kwa Kristo, lakini kwa kuwa alikuwa na matarajio ya mafanikio kwa kumwamini Kristo, halikubali kila kipingamizi ambacho kilikuwepo ili mradi afikie kwenye lengo. Na hili linatumiwa hata kwenye maisha ya kawaida, kwenye mafanikio ya kawaida, kwenye lengo za kawaida hizi za kibinadamu, kufikia vitu ambavyo unatarajia kuvifikia. Ina maana hakuna mafanikio ambayo yanapatikana kirahisi, haipo. Hiyo matarajio ya kutarajia upate vitu kirahisi kwa namna wewe unavyotaka, hiyo haipo. Mafanikio unataka, matarajio unataka kirahisi kwa namna ya kutaka kwako ndani ya moyo wako, kwa jinsi unavyotaka kutarajia ndani ya moyo wako, lakini kufikia sasa yale mafanikio, kufikia yale madhihirisho ya kile ambacho unakitarajia ni kitu ambacho sio rahisi.
na havijakuwepo kwenye hii dunia, kwamba mtu alipata kitu kirahisi. Hata kama utasema kwamba atatoka kwenye mfumo wa kukipata kitu kwa haki, nikipata kwa namna ya dhulma, bado utakuwa na changamoto tu ya kufikia kwenye mafanikio ambayo unayataka, kwenye ile njia unayoitaka. Kwa hiyo kwenye mfumo wa hii dunia hakuna kitu ambacho kipo rahisi, hakipo. Kila mafanikio kuna na kazi unaoifanyia, kuna gharama unaifanya, kuna kazi unaifanya. Kwa namna nyingine lazima uwe na mtaji wa kufikia kwenye mafanikio ambayo unayataka. Ukija kwenye upande wa kiroho, kama tulivyoona udada au mama akitarajia mwanaye apone kwa njia ya kumtumania Kristo. Ukisoma hichi kitabu kuna vitu ambavyo vingi vilimkuta udada. Ukianza kwenye mstari wake 21 anasema Yesu aliondoka mahali pale akaenda sehemu za Tiro na Sidoni. Mwanamke mmoja Mkanaani aliyeishi sehemu jirani na hizo akaja kwake akilia akasema, ni hurumie, e Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo mchafu na anateseka sana. Lakini Yesu akamjibu neno. Hivyo wanafunzi wake wakamwendea na kumsihi sana wakisema, mwambie aende zake, kwa maana anaendelea kunipigia kelele. Yesu akajibu, nimetumwa tu kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea. Lakini yule mwanamke akaja akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, Bwana, nisaidie. Yesu akajibu, si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Yule mwanamke akajibu, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwenye meza za bwana zao. Ndipo Yesu akamwambia mwanamke, imani yako ni kubwa. Yule dada alifikia sehemu akaambiwa lugha ambayo ingemchafua kabisa, ingemvuruga kabisa, ingemkatia tumaini kabisa, kwa kuwa tumaini lilikuwa kwa yule ambaye alimtumainia. Lakini lugha ambayo aliambiwa na yule aliyemtumainia ingemfanya akate tamaa na avurugwe kabisa, kwa kuwa mwanadamu anapoambiwa kwamba hiki ambacho unakifanya sio kitu ambacho unatakiwa kufanyiziwa, kwa kuwa hakijaletewa mbwa. Ina maana kwa namna nyingine, kwa lugha ya kibinadamu ni kama yule dada alifananishwa na mbwa, hajafananishwa hata na binadamu. Lakini kwa unyenyekevu wa hali ya juu, ambao unyenyekevu ulitokana na kule kutarajia kwa kitu ambacho kilikaa ndani ya moyo ya ule dada, ndiyo kwa maana alivumilia ile lugha. Ina maana hakuangalia lugha, aliangalia mafanikio, aliangalia matarajio, aliangalia kile ambacho kingemfanya akajisikie vizuri. Ndio kitu ambacho kilikaa ndani ya moyo, na ndio kwa maana ile lugha isingempa na muda wa kutafakari kwamba kwa nini ameniambia mimi chakula hiki sio cha mbwa, mimi kwa nini anifananishe na mbwa, kwa nini atumie lugha kama hii, na yeye ndo anasaidia watu, na yeye ndo anafanya watu wanaokoka, kwa nini aambie lugha kama hii? Ina maana yule dada kitu ambacho kilimfanya akaona ile lugha sio lugha chafu ni kwa sababu tarajio lilifanya punguzo ya lugha. Ina maana lugha ilikuwa na uwezo mdogo kuliko mafanikio ambayo alikuwa anayaona. Ndio maana alivumilia ile lugha. Tena alimuita Bwana pamoja na lugha chafu, lakini alimpa na heshima. Alimpa na heshima. Kilicholeta heshima ndani ya yule dada kumheshimu ni kwa sababu alijua kwamba huyu ndo ana siri ya mafanikio yangu, huyu ndo ana siri ya matarajio yangu. Ndio maana hata kuje nini natakiwa kumpa heshima kwa sababu ya matarajio. Ndio maana tunaposema matarajio, tunaposema mafanikio, tunaposema kwamba kufikia kwenye lengo, lazima ile lengo liwe na mizizi ya kina ndani ya moyo, kwa sababu lazima utapitia vitu vitakapokupa challenge ya kukufanya uonekane kwamba unasimamia lengo au ulikuwa unajaribisha kwa lengo. Kwa kuwa ukiwa unajaribisha bila mizizi ya kuzamiria mle ndani, lazima ile lengo itayeyuka, kwa kuwa itakuwa haina na mizizi ya kutosha ndani ya moyo. Ndio maana sisi ambao labda tuna matarajio ya vitu fulani vya kiroho, tuna matarajio fulani ya vitu vya kimwili, kabla haujaingia kwenye mchakato wa kutumikia lengo lako, jaribu kuchunguza vizuri lengo ulilonalo lina mizizi ya kutosha ndani ya moyo, kwa kuwa lazima utapitia vitu ambavyo vitakuja kuyeyusha lengo. Kicho leo ningetaka tuzungumzie, na hiyo pointi ya kwanza ambayo nimezungumzia ni jinsi gani ujaribu kuichunguza hiyo lengo, ujaribu kuchunguza hayo matarajio, ujaribu kuchunguza hayo matarajio ya lengo ambalo unafikiria kuwa nalo kwenye maisha yako, lina mizizi ya kutosha? Kwa kuwa tujui mama huu ugonjwa wa mwanae ulichukua muda gani, hatujui huu ugonjwa wa mtoto ulikuwa ushakuwa kwenye kiwango gani, lakini kwa sababu huyu mama lengo lilikuwa na mizizi ya kina, na chochote alichokipitia kwenye ile matarajio, kwa kuwa mizizi ilikuwa imetosha kabisa kufikia kwenye lengo, alivumilia kila lugha, alivumilia kila tukio, alivumilia kila namna ya jinsi alivyopokelewa na watu. Kwa hiyo ndugu yangu, hilo ningetaka kidogo tulizungumzie leo. Pointi ya kwanza tumesema kwamba lazima uwe na mizizi tosha kwenye lengo lako, ili utakapopitia kwenye challenge au kwenye changamoto ya kuonyesha uwezo wa lengo na uwezo wa matarajio, ujue jinsi gani ya kukabiliana na hilo challenge au hayo kukabiliana na hiyo changamoto ambayo inakuja kuonyesha uwezo ulionao wa lengo na uwezo ulionao wa matarajio yako. Kwa hilo nikitaka tuzungumzie siku ya leo, nafikiri kwa kesho kwa majaliwa tutachunguza kitu cha pili ambacho kinashindikiza hilo lengo lako lifikie kwenye matarajio, hiyo matarajio kifikie kwenye mafanikio, kwa sababu hatuende mbinguni kwa kicheko, hatuende mbinguni kwa mizaha, hatuende mbinguni kwa namna ya kawaida, tunaenda mbinguni kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kwa kuwa Yohana Mbatizaji alisema kwamba toka ili neno lianze kuhubiriwa, watakaoteka huu ufalme ni wenye nguvu, ni wenye uwezo, ni wenye mamlaka ya kusimamia jambo na wakafikia kwenye mafanikio. Kwa sababu kwenda kwenye uzima wa milele, kwenda kwenye unyakuo sio jambo rahisi, ni kitu cha mafanikio, ni mafanikio makubwa ambayo sio ya kawaida, kiasi kwamba unatakiwa uwe na lengo lisiokuwa la kawaida. Kwa ndugu mpenzi na ndugu yangu mpendwa, nafikiri hilo ndio swala ambalo leo tumeanza nalo. Kesho tutaangalia pointi ya pili ambayo unaweza ukawa nalo ili likusaidie kushikilia lengo lako na matarajio lako, ili usiyeyuke ufikie kwenye lengo ambalo uko nalo. Asante sana, siku njema na Mungu awabariki na watakieni amani ya Bwana pamoja naye popote mlipo na hali yote uko nayo. Mungu akusaidie ufikie kwenye lengo lako. Labda uko mgonjwa, labda una mambo mengi mengi ambayo uko nayo, Mungu anayaona, nafikiri utayafikia kwenye mafanikio yako. Lakini hilo ndio jambo la kwanza ambalo nataka tuzungumzie leo. Uwe na mizizi ya kutosha ya kufanya ufikie lengo lako na matarajio yako, kwa kuwa challenge ndo itakufikishia kujua uwezo ulionao wa lengo ulionao. Kwa lengo natakiwa liwe na uwezo wa kufikia kwenye matarajio. Kwa challenge ndo nakuja kuonyesha uwezo wa jinsi gani utakavyogharamia kufikia kwenye lengo lako au kufikia kwenye mafanikio yako. Asanteni sana, siku njema na Mungu awabariki popote mtakapokuwa. Amina.